Tanzania. Ndio maana unaona niko na wasanii, niko na kakaangu Steve Nyerere na Davina na Dude. Ndio hivyo, ndio vile tunaishi, au vipi? Mara nyingi MC Cleopatra kutaka kuniona niko kwa wanawake, nafunda, ninatengeneza wanawake. Mwanamke akiharibu nchi, ndoa imeharibika, nchi imeharibika, au vipi? Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa nina miaka 43, lakini nimeolewa na afande mmoja ana miaka 38, na tumezaa, tunaishi, tunasomesha. Unajua kwa ajili ya nini? Mwanamke kuvumilia, mwanamke kujielewa. Philomena, you are so cute. MC Pilipili na MC wake asikutishe. Akisema naenda kwenye MC, mwache aende afanye kazi. We kazi yako ndani, mwambie baby, ala hujamaliza, ninaomba usile huko, napika huko. Hata ikiwa saa 6 ya usiku, mpikie mumeo. Mimi narudi kazini saa 8, lakini nampikia mume wangu na hawezi kula popote. Atanipigia simu tu, Cleopatra, mimi sili huko, nasubiri upike. Nakuja napika na unene wangu, na napika hivi, napika na vile. Umeelewa eh? Mwanamke kujielewa. MC Pilipili amekupa jina mjini. Sasa sio unajibweteka, manake sisi wenzako tuna miaka karibu mingi tu hapa tunajiita ma MC, hatuna majina. Kidogo kwa uchache wake MC amekupa jina. Sasa hilo jina unaweka mambo yako pale, umenielewa eh? Unaweka jina pale Philomena MC Pilipili, hujauza umeuza. Alafu na MC Pilipili, wewe shoga yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, mdogo wangu, rafiki yangu. Sikiliza. Tumemwona mke leo, Philomena ni mzuri sana. Leo posti picha za harusi, naomba funga kabisa, weka picha za kazi. Unavyoposti posti kuna vipapalazi watachukua. Naitwa MC Cleopatra. Zawadi yangu mimi kama MC, kabla sijampa Steve Nyerere, watu wengi watatoa magari, watatoa nini, mimi nitawapeni chakula cha miezi 3. Asante sana Dude.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina la kusema kwa niaba ya wana Uzalendo Kwanza, taasisi kubwa. Nimpongeze kwanza MC Pilipili kama mwanachama wangu. Sina la zaidi na sitaki kupoteza muda kwa sababu kakaangu Mwaluvanda hapa ana project ndefu. MC, siku ya Jumanne utaonana na katibu wangu Dude. Kwa niaba sisi mwenyekiti wetu wa bodi ni Mheshimiwa Rasi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, yuko Misri huko. Nikawa nawasiliana naye hapa tufanye nini, akaniambia kwa nini tusimpe zile siku ya mita 300 Kigamboni, na mimi nimeridhia kama mwenyekiti. Kwa hiyo uje uone ramani na uje na mke wako uone ramani ya siku ya mita 300. Nitawatuma wasaidizi wangu, nenda kaone eneo, chukua sehemu yako ya kujenga siku ya mita 300, tutalipa wana uzalendo. Asanteni sana na Mungu awajalie na tuko pamoja. Asanteni sana.
Watu ambao hampigi makofi mnamaanisha nini? Watu ambao hampigi makofi.